Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, siku ya Jumapili majira ya saa 11 jioni katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga wakiwa wenyeji katika dimba hilo wakiwaalika Simba Sports Club, ambapo kwa upande mwingine mchezo huu unafahamika kwa jina la Kariakoo Derby. Kariakoo Derby ni mchezo ambao unazikutanisha timu ambazo zinatokea Dar es Salaam na zinapokutana kinaumana kweli kweli, yani ni mchezo wa kukata na shoka. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itapata ushindi, embu gonga like katika video hii, na kama unaamini klabu ya soka ya Simba Sports Club itakwenda kupata ushindi katika mechi hii, gonga like katika video hii na nenda eneo la comment ka comment, kati ya Simba na Yanga Sports Club nani atafanikiwa kuibuka na ushindi kuelekea katika mchezo usiku ya leo. Tunataka tuwajue wale mashabiki wa Simba watakomenti na wale mashabiki wa Yanga watakomenti. Sasa tuende kazi hapo eneo la comment ka comment, ni timu gani ambayo itaibuka na ushindi katika mchezo huu. Kuelekea katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC, timu hizi kwa upande mwingine tunaona ni timu ambazo zinafanya poa sana kunako ligi kuu Tanzania bara. Mpaka sasa tunavyoongea, Simba Sports Club na Yanga Sports Club kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba ndiyo vinara wakiwa wamecheza michezo mitano, wameshinda michezo minne, wamedraw mchezo mmoja, ambapo mchezo huu walidraw dhidi ya KMC. Simba ana alama 13 zinazomfanya kukamata nafasi ya kwanza, yeye kamzidi Yanga magoli ya kufunga. Lakini kwa upande mwingine Young Africa yeye anakamata nafasi ya pili katika michezo mitano ambayo Yanga amecheza, ameshinda michezo minne, amedraw mchezo mmoja, na mchezo huu alidraw dhidi ya timu ya soka ya Azam, na mchezo huu ulimalizika kwa sare ya goli 2-2. Yanga Sports Club ana alama 13. Kwa hiyo kwa upande mwingine timu hizi zinakwenda kukutana, ambaye atashinda atakwenda kumpita mwenzake kwa pointi, ama kama akiweza kugawana sare basi itakuwa ni pointi 14 14. Kama akishinda Simba atakuwa na alama 16, akishinda Yanga atamtoa Simba kilele na kuwa na alama 16. Sasa kwa upande mwingine kuelekea kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Profesa Nabi Mohamed Nabi ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu mzuri kwake, ambapo kwa upande mwingine Nabi huaga akikutana na Simba mara nyingi yeye ndiye anaibuka kuwa mshindi kutokana na plani zake ama karata zake anavyozichanga. Kupitia kocha huyu basi anakuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu Mohamed Nabi anapenda kuutumia. Kwa upande wa golini atakwenda kuanza the Djigui Diarra, the screen protector. Golikipa huyu ana uwezo mkubwa sana na ana uzoefu na mechi hizi, tunaona ndiye muhimili katika swala la ulinzi kunako milingoti mitatu ya Young Africa. Kwa hiyo Djigui Diarra ndiye atakwenda kuanza langoni katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Kwa upande wa mabeki wanne ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 atakwenda kusimama mchezaji Jumaa Shobani Soda ya Bemba, na fullback namba 3 ni Kibwana Shomari, mchezaji ambaye anajua kuwaficha mawinga wa Simba mfukoni. Lakini kwa upande wa masenta beki wa Yanga nambari 4 atakwenda kusimama Dickson Job, huku namba 5 atakwenda kusimama Yani Kibangala Litombo, mzee wa kazi chafu. Je, swali, mabeki hao wataweza kumzuia Moses Phiri kufanya maajabu yake uwanjani? Jenerali ni mchezaji ambaye amekuwa ni mwiba sana katika safu za ulinzi. Lakini tukienda kuangalia viungo wa juu wawili wa kabaji, yani namba 6 na namba 8, nambari 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho, huku namba 8 wake atakwenda kusimama Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, ndiye mchezaji wa mwisho kufunga goli katika mchezo hii ya Kariakoo Derby, ambapo alifunga goli kule CCM Kirumba Mwanza, ukiwa ni mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Lakini kwa upande wa viungo wa juu watatu, yani viungo washambuliaji na viungo watengenezaji magoli na mawinga ni kama ifuatavyo. Namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko aka 47, huku nambari 10 atakwenda kusimama Stefan Aziz Ki, na nambari 11 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda aka Turbo Master, Turbo Machine, na striker ni Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye amekuwa mwiba sana katika safu za ulinzi za Simba Sports Club. E bwana, kama unaamini Mayele atatetema katika mechi hii, comment hapo Mayele atatetema. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.